Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin la ilaha illa Allah ufni biha umri la ilaha illa Allah akhlu biha wahdi la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi la ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa imamil muttaqin wa qaidil ghuril muhajjalin al-mab'uth bi khairi din al-hadi ila siratillahi al-mustaqim habibi rabbil alamin. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Allahu zada Muhammadan ta'dhima. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran mazida. Ja'alana Allahu min atba'ihi wa hizbihi wa jundihi wa ahbabihi wa ansarihi al-muflihina fi dunya wal akhirah. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi wa ahshurna fi zumratihi wa adkhilna al-jannata tahta liwa'i. Allahumma aridna hawda washmalna bi shafa'ati wajzihi anna khayra ma jazaita nabiyana ummati birahmatika ya arhamar rahimina ya akramal akramina ya rabbal alamin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukufu wa Islam, tumefikia katika halaka yetu ya mwisho ya kuelezea maudhui yetu ya takwa katika kana yenu ipendayo ya TV Africa Swahili, ikiwa tunamalizia katika matunda ambayo mja anapata akimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo takwa, Allah anataka tumche, lakini Allah Azza wa Jalla hataki tumche hivi bure bure. Ndio maana ametuandalia pepo, a'adatu liibadi as-salihin ay muttaqina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa mambo yote haya ndugu zangu Waislamu, ni kwa sisi tujipinde na tujizatiti ili tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala, ili sisi tuweze kupata neema na matunda ambayo yanapatikana kupitia kwa wachaji Mungu peke yake. Na matunda haya ndugu zangu Waislamu hayapatikani kwa kutamani tu, yani tukae sisi tuseme sisi ni waumini basi uchaji Mungu utakuja. La, mpaka sisi tufuate uchaji Mungu kwa kufanya amali njema ambazo zinamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo watukufu wa Islam, tunakwenda katika thamara, matunda la 22. Sababu ni sababu linajati al-abdi yawm al-qiyama, ni sababu ya kuokolewa mja siku ya Kiyama. Yani Mwenyezi Mungu kuna waja ambao anawahafifishia mambo yao siku ya Kiyama, siku nzito, siku yenye masaibu makubwa, siku ambayo ina hofu kubwa, lakini Mwenyezi Mungu anawaokoa wale ambao ni wachaji Mungu. Mwenyezi Mungu anasema qala ta'ala, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Kwa Mwenyezi Mungu anawasaidia wale ambao wanafanya nini? Wale ambao ni wachaji Mungu watukufu wa Islam. Kwa hivyo mahma hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, lakini ujue madamu wewe ni mchaji Mungu, madamu wewe unaamini la ilaha illa Allah, Allah hawezi kukuacha ndugu yangu Muislam. Ndio maana yule sahaba akaja na maovu chungu nzima, anaambiwa leo uone utakwenda wapi? Anaangalia yaminan wa yasaran, anaona kuwa anaingia motoni tu, anaona hesabu yake ni mbaya tu. Ndugu zangu Waislamu, amegive up, anajua mimi kuisha tena, naingia motoni. Lakini alikuwa ana imani khalis na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa ana uchaji Mungu, chembe chembe za uchaji Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe ulikuwa na jambo ambalo lilikuwa likikufanya ukimcha Allah Azza wa Jalla, ambao ni imani yako. Kwa hivyo leo hii nitageuza mimi maovu yako yatakuwa nini? Mema. Kwa hivyo hii ni hali ya wachaji Mungu ndugu zangu Waislamu. Kwa mambo ambayo tunazungumza ya ikhwata fil Islam ni kuwa tumche Allah Azza wa Jalla kadri tutakavyoweza, kadri istitaa, tujipinde katika kumcha Allah. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katuandikia na katupangia kila aina ya neema ambayo wewe hujawahi fikiria Allah anayo. Sasa katika thamara ya 23 ni sababu limaghfirati dhunub. Huu uchaji Mungu ndugu zangu Waislamu ni sababu yako wewe kusamehewa madhambi yako. Naam, wewe ni mchaji Mungu, lakini huenda ukateleza, unafanya makosa, unamuasi Allah, kwa sababu wanadamu wote wanafanya makosa isipokuwa nani? Isipokuwa al-ma'sum wal-asim man asamahu Allah.
Fal ismatu biyadillah, wale ambao hawafanyi makosa na Mwenyezi Mungu amewavua. Sasa sisi tukijipinda na kuwachaji Mungu, ndugu zangu Waislamu, basi Mwenyezi Mungu atatusamea madhambi yetu. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Natija hizo za nini? Za uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu anasema qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah azza wa jalla, wa qulu qawlan sadida, na museme maneno ambayo yamenyooka, museme maneno ambayo yako mustaqim, museme porojo wala musifanye mambo ambayo hayaingiani na Uislamu wenu. Qawlan sadida. Sasa natija yake ndugu zangu Waislamu, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu Allah atayanyoosha, mambo yenu Allah atafanya salama salmini, mambo yenu hapa duniani yatakuwa safi na akhera yatakuwa safi zaidi mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasamehe nini? Madhambi yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uchaji Mungu ndugu zangu Waislamu. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa kusamehe watukufu wa Islam. Kwa hivyo min asbabi maghfira, katika sababu ambayo inapelekea waja mpaka wakasamehewa ndugu zangu wa Islam, ni huu uchaji Mungu ambao sote ni dharura tuwe nao. Kwa hivyo fanya kufanya, lakini uje Mwenyezi Mungu anakuona, na Mwenyezi Mungu al-Ghafurur Rahim, Allah nakutubia. Sasa wale wachaji Mungu ambao wanajipinda katika kumcha Allah, unapoteleza rudi kwa Allah haraka, kwa sababu Allah anakupa bishara hapa kuwa unapozungumza maneno ya haki, maneno ya sawa, alafu ukafanya makosa ukakosea, ndugu zangu wa Islam, basi Allah azza wa jalla atakufanya nini? Atakusamehe. Wallahu al-Ghafuru Ar-Rahim. Watukufu wa Islam, katika thamara nyingine kumalizia katika matunda ya wachaji Mungu, al-karam, utukufu, iz, sharaf, al-karam. Watu wanasema huyu mtu ni mkarimu, tupenda watu wakarimu, bwana yule hakuna kama yeye. Lakini tutawaambia kuwa ukarimu ni kwa wachaji Mungu. Ukarimu haswa wa hakika ni wachaji Mungu. Sasa an Samura anna nabii sallam qal hasabul mal wal karam at-taqwa. Yani huu ukarimu unakuja kwa sababu ya nini ndugu zangu wa Islam? Unakuja kwa sababu ya uchaji Mungu. Utaka kumtafuta mtu ambaye ni mkarimu, haki ya kuwa mkarimu, basi angalia hali yake na Allah iko vipi. Je, amemfahamu Allah haki ya kumfahamu? Je, amemfahamu Allah inayopasa kufahamiwa? Je, ni kielezo bora? Anamcha Allah? Ndio Allah akatuambia katika ile aya nyingine, inna akramakum indallahi atqakum. Kwa hivyo wale wanataka mtu ambaye ni mkarimu, mtu maridhia, mtu anayependa watu, mara nyingi sana ghalibu dhann ni mtu ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu ambaye ni mchaji Mungu, ana daraja kubwa sana mbele ya Allah. Sisi tukufu wa Islam tufanye bidii tuvae hii vazi la uchaji Mungu. Idha almaru lam yalbas thiyaba min atuqa taqallaba uryana wa in kana kasiya. Mtu asipovaa vazi la uchaji Mungu, ndugu zangu wa Islam, anageuka, anakuwa kana kwamba hakufanya nini, hakuvaa nguo, kwa sababu amejivua vazi ambalo Mwenyezi Mungu kamwamrisha alivae. Ni vazi gani ndugu zangu wa Islam? Walibasu taqwa dhalika khair, dhalika khair, khair fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo sisi Waislamu jukumu letu tutafute kila nyanja ambayo zinatupelekea sisi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali yoyote aje mbele yako kwa masala ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Always uwe mbele Allah Allah na ibada, uwe mbele Allah Allah na mstari wa mbele kumridhisha Mola wako Allah azza wa jalla. Katika natija nyingine ndugu zangu wa Islam ya 25, almuttaqina yusahal lahum Allahu ilm. Wale wachaji Mungu ndugu zangu wa Islam, hakuna katika thamara kubwa kama hii, Mwenyezi Mungu huwasailishia ilmu. Mwenyezi Mungu huwafanyia ilmu yao ikawa sahali. Kila mtu siku hizi anataka kusoma, kila mtu anataka PhD, kila mtu anataka masters, kila mtu anataka, kila mtu anataka, kila mtu anataka. Kwa sababu nini? Kwa sababu huu ni ulimwengu wote wa makaratasi. Lazima uwe na shahadat ndio upewe kazi, Lazima uwe umesoma katika kile fulani ndio upewe kazi ama ujulikane. Sasa tunasema wachaji Mungu fursa hii wanayo. Wachaji Mungu mambo yao yanakuwa mazuri. Qala ta'ala, anasema kwa wale wa vijana wote ambao wanataka kusoma, wale vijana wote ambao wako katika sehemu ambao wanasoma mbalimbali, wale vijana wote ambao wanaanza sasa katika kutafuta ilmu, wale vijana wote ambao wamezama katika bahari la ilmu, sikeni aya Allah subhanahu wa ta'ala, tunda la uchaji Mungu hili kubwa sana. Qala ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, sharti hiyo. Wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Mcheni Allah azza wa jalla, kuweni muttaqin. Naam, baada ya hapo wa yuallimukumullah, na Mwenyezi Mungu atawapa ilmu, Mwenyezi Mungu atafungulia njia zenu za ilmu, Mwenyezi Mungu atawasahilishia mambo yenu ya ilmu, ilmu yako utaipata. Kwa hapa tunaona kwa ndugu zangu Waislamu, ilmu haipatikani na maasi. Mwanafunzi ambaye ananisikiliza nyumbani, mwanafunzi ambaye anataka kuchukua ilmu, jua kuwa ilmu ya Allah hampi asi. Ilmu ya Allah anampa mchaji Mungu. Ndio maana Mtume katika aya anasema al-anbiya warathatul al-ulama warathatul anbiya, mitume hawarithiwi pesa wala nini, mitume wanarithiwa ilmu. Sasa na kina nani wanarithiwa ilmu? Ni kila mtu anamrithi mtume? La, al-ulama man hum, watu ambao wana ilmu, ahlun nuha, ulul albab, hawa ndio ambao wanarithi maulama. Kwa hivyo wale ambao wanataka kusoma ilmu, kujua ilmu, basi alaihim bitaqwa. Ndio maana Allah akasema, qala ta'ala, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu ilmu zote ni zake. Kwa sisi ambao tunataka kufanya tu ni kumcha Allah azza wa jalla, wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Tumche Allah, haki ya kumcha. Tujue kuwa hino ilmu ambayo tunaifuatia, tunaikimbilia, hatuipati haki ya kuipata kama waja waliopita, kwa sababu sisi tuna maasi mingi, ndugu zangu Waislamu, tuna maasi mingi sana. Ndio maana ilmu yetu kwanza haitunufaishi sisi wenyewe, ilmu yetu kwanza haifiki kunufaisha wengine, kwa sababu wewe mwenyewe wafaa unatibu watu na wewe unataka kutibiwa, unatafuta ilmu alafu at the same time unamwasi Allah. Tuangalie Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, alikwenda kwa mwalimu wake Waqi, shaqautu ila alwaqi su'a hifdhin fa arshadani ila tarqi almaasi fa akhbarani anna ilma Allahi nurun wa nuru Allahi la yuhda liasi. Imam Shafi'i alikuwa genius dhaki, alikuwa yeye anaposoma tu anahifadhi masala. Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Sasa wakati mmoja anakwenda kusoma, anaona hashiki, na dhaka yake kubwa na genius wake, ashike hifadhi. Akaenda kwa mwalimu wake akamwambia, akasema, akaandika bait zake hizi katika Diwanu Shafi'i, asema shakautu ila alwaqi suu hifdhin, nimemlalamikia mwalimu wangu kwa mimi hifadhi yangu sishiki. Sasa mwalimu akamwambiaje? Fa arshadani ila tarki almaasi, akanambia kuwa mimi niache maasi, mimi ni muasi Allah. Fa akhbarani, akanambia bi anna ilma Allahi nurun, kuwa ilmu ya Mwenyezi Mungu ni nuru, wa nurullahi la yuhda liasi, na ilmu ya Mwenyezi Mungu hapewi asi. Watukufu wa Islam, tuchukue mapumziko afu tutakuja kumalizia halaka yetu ya mwisho hii, kumalizia maudhui yetu ya takwa na kumalizia thamaratu taqwa.